Sijapata kuliona tabasamu la namna hii la mtoto wa Kihaya, ndio nimeliona tabasamu la uchumi wa kati. Makofi na vigeregele kwake. Veronica, majukumu machache uko nayo siku leo.
Abe,
Huyo si ndiye?
ndio huyu.
Jamani, mwanzo alikuwa anaongea kama bezibezi hivi, lakini sasa hivi ndo huyu. Jukumu la kwanza tutambulishie majina yake ili tuweze kumtambua kijana wa Kinyakyusa.
Aya bwana.
Aha.
Mwamba ndo huyu jamani.
Jamani, akifa haozi huyo, tajiri hana baya.
Akifa haozi kabisa.
Okay.
Huyu kwa majina yake anaitwa Ayub.
Anaitwa?
Ayub.
Hebu subiri. Ni Ayubu lakini anaitwa Ayubu. Msipate tabu wa haya, mkwe wenu ni Ayubu. Okay. Aha.
Anaitwa Ayub Melad Ngwembe.
Somani makofi na vigelegele.
Liwalo na liwe, leo namtangaza, sitaki nishauriwe, namtangaza huyo hapa huyo na
Aha. Hatukushauri bwana. Yuko wapi huyo? Aha, aha. Yuko wapi huyo?
huyo huyo nani?
Amefanya nini huyo? Asante Bita. Jina moja tu la kipekee unapendaga kumuita. Unapendaga kumuita nani?
Na majina mengi ya utani.
Okay, utuambie machache.
Baba Chanja, Baba Liwalo na Liwe,
Baba Chanja, Baba Liwalo na Liwe, Mkuu wa Kaya.
Mkuu wa Kaya.
Mwambieni, mwambieni
Asante. Asante.
Aha, apunguze kampeni.
Sasa kijana wa Kinyaki anajisikia kutabasamu, anajisikia raha. Unaachaje kunawili majina yote haya? Yaani hata akifika nyumbani, mkuu wa kaya, baba chanja, pole kwa kazi. Safi kabisa. Asante sana. Hebu niombe bwana harusi mtarajiwa apungie wageni waliko namna hii. Tupige makofi mengi na vigeregere kwake. Asante. Asante.